Anajipeleka mwenyewe lock up. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata wanaposemaga simu wanajeshi, mimi najua ni sungusungu kutoka Mlandizi pale, lakini unaona sungusungu huyu kaja kuzidiwa na raia, nimepepepepep mwenyewe akajikuta anajiswaka mwenyewe lock up. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi sina mbambamba. Kwa hiyo nimekaonea huruma. Unajua nini? Kwanza mimi ninachoshukuru kwamba unajua Yanga, wachezaji wa Yanga wakikuahidi jambo na kweli inatekelezeka. Jana nimemsikiliza nani? Clement Mzize, muhehe mwenzangu yule, anasema kwamba wananchi wote kesho njooni Benjamin Mkapa mje mshuhudie wali samaki. Na kweli tulipokuja hapa tumeshuhudia wali samaki, wali nyama. Lakini wazetu wale wakiahidiwa njooni mpate wali samaki, ukija hapa unakuta unawekewa ugali tembele. Sasa uone maajabu hayo.
Lakini wale watoto walikuwa wanaonekana kuna wakati wanawapelekea moto, mlikuwa mkifika tu katikati wanawarudisha. Wewe unadhani nini pale kwa kinaendelea?
Unajua siku zote unapocheza na watoto, unajua siku zote mtoto akicheza na mtu mzima utasikia mtoto anacheza. Ila sasa mtu mzima akicheza na mtoto utasikia mtu mzima huyu naye kashaanza kuugua uchizi. Kwa hiyo unamwacha huyu mtoto anapocheza na baba. Wewe tulia tu, mtoto aendelee kucheza cheza mpaka mwisho wa siku utakuta kikicheza kikicheza kinaenda kulala chenyewe. Na ndio maana unaona kameruka luka wewe, lakini alokufa nani? Si kamekufa kenyewe, yani kameruka luka hata kukunamuona. Kwanza ila alfajiri ukimfungulia kwenye banda, hata zulula hapa kule kule, ikifika jioni huyu anaanza kurudi mwenyewe kwenye banda. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hata katoto la kenyewe likaacha la kenyewe kaonekana kanacheza na bingwa wa nchi, timu ya wananchi ndio timu ya kwanza kuanzishwa Tanzania. Kwa hiyo nilikaacha na kenyewe karukeruke. Mwisho wa siku sasa umeruka luka, umeruka luka, ngoja nikufukuzie mpaka Rupa. Unaona kenyewe kameenda kujikomea kenyewe lock up kule. Kamekaa kenyewe ndani. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi sina mbambamba. Mimi wachezaji wangu nachoshukuru wakiniahidi jambo kwamba njooni mshuhudie wali samaki, na kwani unakuja kupata. Unaona wazetu wale waliahidiwa hapa, njooni muone pira sisi kutoka Dubai, walipokuja hapa watu wakashuhudia pira buza, pira vingunguti, unaona. Kwa hiyo unaona jinsi gani wale watoto ni waongo wale. Ukiangalia tena kwenye hata mechi zake anazocheza, ukiangalia mechi ya Mbeya City, Mbeya City wa magoli yote mawili wamepiga wazungu wanakuambia one missile blockbuster, lakini ukiangalia yale magoli matatu walofunga wao wote vigoli vya offside, vigoli vya penalty mchongo sijui. Haya, ukija kwenye Dodoma Jiji jana, goli lile dhahiri kabisa, faulo dhahiri kabisa, kwa sababu kama anabisha hata TFF waniite mimi, niko pande za Majohe kule, niende nikaonyeshe video mimi ninayo. Ni goli lile ambalo alifunga ule mtoto alomchukua kwa mkopo wapi kule kutoka TP Mazembe Tupisa. Goli lile ni faulo dhahiri kabisa, kwa sababu wanasema kwamba mimi unajua nimesoma sana sheria. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nyui inasema kama golikipa atafanyiwa faulo atadondoka chini afu mpira ukafungwa, hiyo sio goli. Hamna hapo. Kama ni wanaita nini zile mashine zile wanaita nini zile? Wanaita nini? VAR. VAR inaonyesha pale no goli, lakini unaona goli nani refa yule akawabeba pale kwa sababu linesman. Jamani, clip hiyo nayo mimi jamani, TFF niite mimi niende kawaonyeshe lile goli lilipofungwa, linesman kibendera kilikuwa kinaenda hivi, wala wachezaji watoto wa Mudi kila kitaka kunyanyuka, watoto wa Mudi anamkamata mkono wanamrudisha chini. Video hiyo ipo.